Ni mradi utakaowanasa wote wanaojihusisha na biashara ya kuwauzia wateja pombe bandia katika kaunti ya Machakos. John Odengo, kamishna wa kaunti ya Machakos, akizindua mpango huo wa Rapid Results katika ofisi yake, alisisitiza kwamba tangu ujio wa virusi vya korona, Wakenya wengi walipindukia biashara zisizo halali kwa minajili ya kujikimu kimaisha.
Unajua ya kwamba watu wamefinyika kiasi tangu COVID-19 ianze, na unakuta ya kwamba watu wameingia kufanya biashara ambapo haijathibitishwa, biashara ambayo haijasajiliwa na zile taasisi ambazo zimewekwa kusajili biashara kama hayo. Kwa hivyo unakuta ya kwamba watu wako na counterfeit goods, yani bidhaa ghushi, ambapo wanaiuza cheaply ili wafaidike haraka, ndio pengine wajimudu kimaisha, kwa sababu maisha imekuwa magumu. Na unakuta ya kwamba hizi bidhaa wale ambao wanatumia inawadhuru kiafya, na unakuta ya kwamba hata zingine zinasababisha vifo.
Mpango huo unatarajiwa kuanzishwa tarehe 20 mwezi huu na itadumu kwa muda mwezi mmoja, na unapania kuwahusisha wote ikiwemo wanaoagiza bidhaa hizo kutoka nchi za kigeni, wanaoziuza katika maduka ya rejareja na pia wateja wa kawaida.
Tutahakikisha ya kwamba wale ambao wanatengeneza hii bidhaa, ikiwa ni manufacturers, wakiwa ni exporters, wakiwa ni importers, wholesalers, wale promoters, retailers, hata na consumers, wote watahusishwa, na wale ambao tutapata ya kwamba wanafanya kinyume cha sheria, basi hatua zifaazo kisheria zitachukuliwa.
Vijana wakitajwa kama wanaoathirika zaidi na bidhaa hizi, na ndiposa ni muhimu msako huo kufanywa ili kuwaepusha vijana dhidi ya uraibu huu.
Ningewasihi wale vijana ambao wananunuliwa pombe rahisi rahisi kwamba wajiondoe kwenye shida kama hiyo, kwa sababu inawadhuru kiafya, na unakuta ya kwamba kijana ikiwa amekunywa hizi pombe ambao tunaita second generation or third generation, unakuta ya kwamba anakuwa ni kijana ambao hajiwezi sasa, ni kijana ambao hawezi kufanya kazi yoyote.
Aidha, ametoa onyo kali kwa wauza pombe wanaokiuka sheria na kufungua kabla ya muda kuwadia.
Mara nyingi unakuta ya kwamba wale wanauza wana kaidi sheria kwa sababu wanaruhusu watu wanakunyia hapo. Sasa hizo ndio sasa tutafanyia kazi, tutashughulikia hizo vilivyo. Tukiwapata ya kwamba wanakunywa pale, watashikwa na tutafunga hiyo kituo ambacho inauza pombe aina hiyo ambao inakeuka sheria na hata wahi kupata leseni tena.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.